Daily budget na lifetime budget. Wala usishangae, hiki ni kipengele cha mwisho kabisa cha kuzingatia unapokuwa unaseti tangazo lako. Tunafahamu unapokuwa unaseti tangazo la sponsored ads kuna vitu mbalimbali. Kwanza, sehemu pa kwanza lazima uchague lengo la tangazo lako. Sehemu pa pili utaandika maelezo kama ni caption ya tangazo lako. Sehemu pa tatu utachagua walengwa wa kufikiwa na tangazo lako, na sehemu ya nne ndio sehemu ambayo utaweka kiwango cha pesa ambacho unahitaji ukitumie. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia daily budget, lakini pia unaweza ukatumia lifetime budget, na tofauti ya temu hizi mbili iko wapi. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya kila nitakapokuwa na post kwenye chaneli hii. Lakini pia usisahau kulike video hii ili YouTube wazidi kuionyesha kwa watu wengi zaidi, ili na wenyewe endelee kujifunza kama ambavyo unajifunza wewe. Daily budget, unapoongelea daily budget, daily budget ni ile budget ambayo ukishakuwa umeiseti tangazo lako litakuwa linaendelea kurun, yani kila siku lenyewe linazunguka mpaka utakapoamua wewe kuingia kwenye mfumo wa Facebook uende ukalistop. Na lifetime budget ni ile budget ambayo unaiseti kutokana na muda kadhaa. Unaweza ukaseti labda pengine tangazo liruke kwa siku 3, kwa siku 2, au liruke labda leo Jumatano hadi Ijumaa, au liruke leo Jumatano hadi Jumatano wiki ijayo. Kwa hiyo hiyo ndio lifetime budget. Sasa ukiwa una set kwenye Meta Ads hiyo daily budget na lifetime budget, vitu vipi ambavyo lazima vizingatie unapokuwa una seti? Ukiwa una set budget ya daily, kwanza kitu cha kwanza cha kuangalia lazima uangalie kiwango. Lazima uangalie kiwango cha dola utakachokuwa unataka utumie kila siku. Sasa kile kiwango tunakiadjust sehemu hii hapa. Ukiwa unabonyeza alama kujumlisha kwenda mbele, zinakuwa zinaongezeka dola 10, dola 30, hivyo hivyo na kuendelea 10, 15, 20, 25, 30 kuendelea, zinakuwa zinaongezeka kwa rate ya ngapi? Kwa rate ya 5 5. Lakini pia sehemu hiyo unaweza usitumie hiyo alama kujumlisha na kutoa, ukaamua tu uje uedit hapa, labda pengine unataka dola ngapi? Unataka dola 8. Unaandika pale USD dola 8. Unakuwa ushamaliza. Utabonyeza huku chini alama ya tiki na kuendelea. Sisi tumeelewana. Lakini pia kwenye daily budget unapokuwa una set hiyo sehemu, kule chini kabisa wanakuwa wanakuonyesha estimate kwa wiki utatumia kiasi gani. Sawa? Maana sasa tangazo lako kama unataka liruke daily mpaka uende ukalistop, hakikisha kule chini kiwango cha dola kinachokuwa kinaonekana pale labda pengine 105 USD per week, basi jitahidi ndani ya hizo siku 7 ambazo tangazo litaruka, ambapo tangazo lako utaenda kulistop ndani ya siku 7, jitahidi hicho kiwango kiwepo kwenye kadi yako ya malipo. Sisi tumeelewana? Usiseti daily budget alafu kadi haina hela, kwa sababu kila siku tangazo linapokuwa linaruka Facebook watakuwa wanaingia kwenye kadi yako ya malipo na waweze kukata ile hela. Lakini sehemu pengine hapa chini walipoandika run ad continuously, kwenye daily budget hapa kuna option mbili. Ukiwasha hivyo maana yake tangazo lako litakuwa lina run continuously mpaka utakapoenda kulistop wewe mwenyewe. Lakini ukizima hivyo, ukizima switch hiyo, utapewa option kwamba tangazo lako uanze now na lirun kwa siku ngapi. Ila ni daily budget hiyo hiyo. Unaona? Hapa lirun kwa siku 8. Haya, ukichukua 8 uzidishe mara USD 8, manake kwa hizo siku ulizochagua tangazo lako litarun kwa kutumia kiwango cha dola 64. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tangazo lako ukitaka lirun kila siku mpaka ukalistop wewe mwenyewe, una run ad continuously. Lakini ukitaka lirun continuously ila kwa siku kadhaa, unaizima hii switch hapa na utaamua kama unataka anze muda huo unaoseti, utaacha hapo hapo. Ila hapa chini make sure umeweka siku zako unataka run kwa siku ngapi. Sisi tumeelewana. Ukitaka labda pengine lianze baadaye au kesho au kesho kutwa, unabonyeza hapa start later. Kwa hiyo utaandika tarehe yako hapo kwamba lianze lini, labda lianze tarehe 15. Lakini utaandika pia lianze tarehe 15 saa ngapi? Hapo ni saa 10. Utanyonga mshale wa kwanza wa saa, utakuja mshale wa pili huu hapa wa dakika. Labda lianze saa 2:30. Okay. Haya, muda wa kumaliza hapo utaseti hapo pia labda liishi tarehe 30.
Okay, na muda vile vile utaseti saa, utakuja pia utaseti dakika. Sisi tumeelewana mpaka hapo, utapiga okay. Kwa hiyo kwenye kustart later, mwisho wa siku wanakuambia kabisa hapo kwamba tangazo lako litarun kutoka 15 Juni hadi 30 Juni, siku 15 hizo, na utatumia dola 360. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi unavyoweza kuseti na kutofautisha daily budget na lifetime budget. Sasa wewe kama wewe utumie ipi, na mimi nakurecommend utumie ipi. Ikitokea bajeti yako ni ndogo na ndio unaanza kuseti matangazo, ni vyema kabisa ukatumia lifetime budget. Ukatumia lifetime budget ukapima matokeo. Kwamba bwana mimi nina seti budget yangu, na nataka tangazo langu lirun Jumatatu labda hadi Alhamisi. Alafu napima matokeo. Ila ikitokea katika zile lifetime budget ambazo ulikuwa unazirun several times, utazipima matokeo yake kwamba ipi ilikuletea matokeo. Kwa hiyo ile yenye matokeo makubwa ndio kwa wakati mwingine unaweka pesa ya kutosha, unakuja unaseti nini? Daily budget. Daily nini? Daily budget, kwamba tangazo lako sasa lani kila siku, kwa sababu sawa hela zitakuwa spend kila siku, lakini si tangazo linakuletea matokeo, unakuwa una track matokeo. Kitu tumeona mpaka hapo. Nadhani umepata kitu. Utaniambia hapo kwenye comment kwamba wewe kwenye matangazo yako kwa nini unapenda kutumia daily budget. Ila kama unatumia lifetime budget pia utaniambia hapo chini kwamba kwa nini unapenda kutumia lifetime budget. Na utaniambia kwamba katika lifetime budget na daily budget pengine ulivyotumia kwa nyakati tofauti, ipi ilikuletea matokeo mazuri na matokeo makubwa. Kabla hujaondoka kwenye video hii, hakikisha umesubscribe, lakini pia umeshare video hii kwa marafiki zako, umelike video hii. Asante.